Za wananchi, kwa sababu tokea dunia ianze kuumbwa tunajua chama pekee ambacho kinaitawala Tanzania ni CCM. Niambie, lini Chadema kiliwahi kuchukua uongozi wa urais? Lini NCCR kiliwahi kuchukua uchaguzi wa urais? Lini CUF kiliwahi kuongoza nchi? Kwa hivyo wananchi wanatamani kuona chama kingine kikiweza kuchukua urais na waone mabadiliko yapoje. Ukizungumzia CCM tokea ianze kuchukua madaraka, tumeona sawa, tunasema huenda wakati fulani vitu vingi vimefanyika, lakini vingi vizuri vilivyofanyika ni vichache, kwa sababu kuna kero 9 ambazo zinaleta kichefuchefu kwa wananchi. Yaani ukienda huko mtaani utagundua kuwa wananchi wanakeleka na vitu vingi. Sasa baada ya kufanya uchunguzi nimegundua kero kama 9 hivi. Kero ya kwanza, umeme kukatika bila taarifa. Unajua kama serikali au taifa la Tanzania au nchi ambayo ina uongozi wa rais, sio utaratibu wa lazima tupeane taarifa umeme unapokatika, kwamba tarehe fulani umeme utakatika. Kama manake nchi yetu ya Tanzania kuna wafanyabiashara, kuna makampuni ambayo yanategemea umeme na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nchi kama nchi, kero yake kubwa wananchi huko umeme, na tunajua kama umeme hamna na maji pia itakuwa kero. Kwa hiyo umeme na maji ni kero, kwa sababu umeme unakatika katika ovyo bila taarifa. Alafu kero ya pili, jambo la tatu ni TRA na ukusanyaji wa kodi. Hiyo ndio kichefuchefu cha tatu, na ukiulizia na kufuatilia utaona wafanyabiashara wa chini kabisa ndo wanaumia, kwa sababu mwingine biashara yake ina mtaji mdogo tu, lakini TRA wanamkandamiza, wanataka pia kodi. Na marehemu baba alianzisha mfumo mzuri tu, mfumo ambao wafanyabiashara wawe na kadi ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Ile ilikuwa inasaidia, unatoa 20,000 unafanya mwaka mzima bila kulipa chochote. Lakini TRA na system ya uongozi wa sasa umekuwa ni kichefuchefu. TRA wanakusanya mapato yao, wanawanyonya wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo hicho ni kichefuchefu kwa wananchi, na utakuta mtu anakimbia anakimbia TRA kwa ajili ya kodi ya TRA ipo kubwa. Kwa hivyo serikali iangalie jinsi ya kufeva.